Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake wa dhati, kwa jinsi ametuneemisha tena tuko kwa salama siku ya leo. Kwa majina naitwa Mlonge Shakika. Mimi pia ni mmoja wa group ya charity ya God First International Ministry, na kama jinsi mnavyoona kwa leo tulikuja tembelea wandugu zetu wanaopatikana hapa Uganda kwa refugee camp ya Kyaka. Ndio safari ilikuwa ndefu, tumetoka Kampala na kuja hapa ilikuwa ni kwa safari ya masaa 6 na gari. Yeah. Lakini Mungu ametusaidia kwa sababu tumesafiri kwa usalama mpaka gisi tumefika hapa kuyatimiza hii upendo. Na mimi pia ni mwanamemba wa group ya charity ya God First International Ministry kama jinsi mnavyoona hapa. Leo ni sikukuu kama jinsi unavyoona hapa, tumekuja kutembelea wandugu zetu wanaopatikana kwa refugee camp hapa Uganda, Nakivale, no, sorry, hapa Uganda Kyaka. Kama jinsi mnavyoona hapa leo tulikuja tembelea wandugu zetu wanaopatikana hapa Uganda kwa refugee camp ya Kyaka. Ndio safari ilikuwa ndefu. Tulikuwa tumetoka Kampala na kuja hapa, ilikuwa imechukua kama masaa 6 hivi na gari, alafu safari ilikuwa ndefu kabisa, lakini Mungu ametusaidia kwa gisi tumefika salama.
Moja tu, yani niko ambaye niko.
Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu.
Mungu yuko mmoja tu, yani niko ambaye niko.
Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Haya eh.
Na kufanya kitendo kama hiki sio kusema ya kwamba sisi tuna vitu vingi, sio kusema kama sisi tuna mali, ama sio kusema ya kwamba wale watu wote ambao wametoa hiyo mchango yao ya kwamba wana pesa, ya kwamba ni watajiri. Hapana. Lakini utajiri ambao Mungu amewapatia wale watu wote ambao wamejiunga ili tufanye kitendo hiki ni utajiri wa upendo. Mungu ameweka ndani mwao upendo, ile upendo ambao hauko kwa sababu ya ni ndugu yako, kwa sababu ni rafiki yako, kwa sababu ni mtu ambaye mmesoma naye. Hapana, ni upendo ambao unakuwa hauangalii rangi, hauangalii kabila, hauangalii nationality, hauangalii, hapana. Ni ule upendo ambao Mungu ametuachia kumpenda jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe. Na watu wale ndio Mungu ambao Mungu amesema nao, Mungu amewazungumza, Mungu akaangalia ndani ya mioyo zao, na tukajiunga sote kwa kidogo kidogo. Huyu ana nguo, huyu ana dola moja, huyu ana shilingi 10, huyu ana shilingi 50. Basi tukaziunganisha zote kwa salama ili tuje tusaidie wandugu zetu kwa siku ya leo. Unajua amri kubwa ambayo Mungu ametuachia hapa chini ya jua ni upendo. Na Kumpenda mtu sio ya kwamba unampenda mtu ili upate kitu badala ya hapo, hapana. Lakini unapofanya kitu cha kukumbuka watu wengine, inakuwa pia ni evangelisation ambayo uko unatia ndani ya moyo ule mtu. Unaona? Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, tunawakaribisha wote ambao wako tayari kujiunga pamoja nasi ili tuendelee kufanya kitendo hiki na kienee ulimwengu kote. Unaona?
Na tuko na madame mke wake kupata.
Bwana Yesu asifiwe.
Bo, tuko na pasteur mwingine akukuya, Pasteur Marcel, me tuko na bibi yake na ndo mama mkurugenzi, anaweza kasimame mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio pale tuko na mama mshauri, anaweza kasimame pia.
Bwana asifiwe.
Na hapa tuna kikosi kubwa sana ya waimbaji na wengine, ndio kikosi ambayo tumekuja nayo kuja kuwasalimia na kuja kugawanya na nyinyi kidogo ile shukrani ambayo tumepata kwa mtume kutoka kwa Mungu. Sawa. Sisi hatuna lolote, lakini avec ile nusu yenye tunapata katika ile upendo ya ushuhuda na shukrani, inafaa tugabule. Sasa hapa tuko na kanzu zenyewe vinaweza hata kuwasaidia kwa kwenda kulima au kwenda shinda nayo. Sasa kila mmoja akwenda kuya hapa hapa, kuko makaratasi, unakuya unakamata ile karatasi, unakamata karatasi moja hapa, unachagua bo, unapatia kwanza huyu anasoma, kisha akisoma mama hapa anakuchagulia nguo yenye inaeneana na ile nimero yako. Okay?
Ndio basi.
Haya, karibu.
Tunaanzia kule vile ndio utaratibu.
Martha.
Sasa mwaba na ndio tutakamata tu wale bentangeri. Hapa na ndio tukamata. Mtu asingie tena.
Donc 11 16.
Tuishe neza
Mtu mmoja akamsaidia hapa. Mkamsaidia hapa. 11 na 16. Sawa. Sawa.
Mwingine Maria Kuboy. Erike, ungekuwa tu tayari, kamera ingekuwa tayari na mwaba ndio tukamate wale watu wa kupenda.
No, tuko naenda vitu na etape ba. Oh.
9, 15.
Okay.
One.
Nashukuru sana Baba. Mungu awabariki. Mungu awazidishie maisha, awazidishie pesa na power.
Amen.
Asante sana Baba.
This
Amen.
ya kuwasaidia tuko kazi tu.
Ndio. Kaka
Kula yenye unapenda. Yenye unapenda. Patia mama, patia.
One.
Wewe kule wapatie vya. Chagula hapa yenye unapenda.
Ndio mfuko hapa.
Kuna kitu ambacho kinakuwa kinashangaza, wapagani wanakuwa wanasaidiana wao kwa wao, wapagani wanakuwa wanafanya vitendo kama hiki, lakini sasa wakati zingine kwa Wakristo inakuwa ni kitu cha kujiuliza, kwa nini basi sisi Wakristo na sisi ambao maisha yetu ndio napasha kuwa mfano kufundisha watu wengine, unaona, maisha yetu sisi ndio napasha kuwa mfano kufundisha watu wengine, kuonesha watu wengine ile upendo ambao Mungu ametuachia chini ya jua, lakini unakuta watu wanakuwa wanajiachilia, unaona. Lakini pamoja na God First Ministry tunamuweka Mungu mbele ya kila kitu. Unajua wakati Mungu anakuwa mbele ya kila kitu, upendo unakuwa, unaona. Kutangaza injili, evangelization inakuwepo. Ndio kwa maana leo mnatuona hapa, na lengo letu ni kuendelea kufanya act hizi mahali pote ulimwenguni.
Haiwezi ingia.
Tumeanza Uganda na masehemu fulani fulani, lakini bado tungaliki tunaendelea.
Sawa sawa. Ile itafanyiwa kuleta masashe ule wa
Tumeshafanya Kongo, tumeshafika Kongo. Muda si mrefu tutaingia Burundi, tutaingia Kenya na tutaingia ulimwengu pote. Unaona? Na Mungu anaendelea kusaidia kwa sababu kuna watu ambao wanaendelea kujitoa. Kuna watu
Yote. Hii iko hapa bado haijapata. Mulete kwanza hii ya huko.
ambao wanaendelea kuona thamani ya wengine pia. Unaona? Sababu kuna kitu ambacho kinakuwa kinashangaza. Unaona kuna mtu ambaye anakuwa ananunua nguo nyingi.
Bwana Baba Mungu.
Unaona? Ananunua nguo nyingi, alafu unazikuta zingine anaenda zitupa muyalala.
anazitupa mubini, na kuna watu wengine ambao wanahitaji hizo nguo. Unaona, kuna watu ambao wanakuwa wanaenda kushop, wanauza machakula, anauza chakula mingi alafu anamwanga chakula kuyalala, na kuna watu ambaye wanahitaji hizo chakula wazikule.
Neema Zakaria. Anicet
Kwa nini?
Sebulezi.
Unaona, so kuna vitu ambayo kwa siku ya leo Wakristo wanahitaji kufundishwa ya kwamba
Mitimbo.
kama Mungu amekupa leo, ule ule Mungu ambaye amekupatia leo ni yule yule Mungu ambaye amemwima mtu mwingine.
Feza Wimana.
Unaona? Kama leo Mungu amekusaidia, amekutoa katika ile maisha ya nguvu ya sana, wewe Mungu amekusaidia leo, unakuwa na gari lako, unapata chakula kwa urahisi, watoto wako wanakula, watoto wanasoma vizuri.
Chimpaye Francine. Esther Mukade.
Ni yule yule Mungu ambaye amekufanyia hivyo, na ni yule yule Mungu ambaye amefanya mtu mwingine maisha yake kuwa magumu. Lakini kuna lengo. Kwa saa zingine maisha yako Mungu amefanya hivyo ili uwe fundisho na kusaidia watu wengine, uoneshe hiyo upendo ya Mungu kupitia ni vile vitu ambavyo alikuwa amekupatia. Lakini kuna watu ambao wanakuwa wa egoist, yeye ni bora aende aharibishe pesa, unaona, ni bora akamate manguo azitupe, yeye kwake anajisikia kama ni vizuri, unaona.
Kibiswa Itoga.
Sasa kuna wale watu ambao Mungu amegusa ndani mwao, akasema hapana,
Mugogore Charlotte.
acha tujiunge.
Esperance Bonane.
Unaona, kwa group yetu ya God First Ministry
Bengine mnakuwa mnauliza
tunaimba pia, tunaomba Mungu, tunasikiliza neno. Yaani kuna mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba tunakuwa tuna kikundi kinakuwa kinafanya tu huduma ya charity. Hapana, tunakuwa na department inakuwa iko tofauti, kwa sababu bila neno la Mungu hatuwezi tukafanya kitu.
Judith Kinja.
Yaani tunaimba pia, tunamsifu na kumwabudu, tunakuwa tunalisikia neno, tunakuwa na maprogram za maombi, tunakuwa na maprogram za makesha, tunakuwa na program za vifungo, tunakuwa tunakusanyika sisi wote waliokuwa Uganda na waliokuwa nchi zingine zingine, tunaomba.
Bengine mnakuwa mnauliza majina.
Judith Kinja.
Wanaokuwa nataka kuingia hata kwa Zoom wanakuwa wanaingia kwa Zoom kipindi kimoja moja, tunaimba, tunaomba sote hapo, unaona, kwa sababu bila Mungu hatuwezi tukafanya kitu, na dunia ni sio yetu, sisi ni wapita njia. Unaona, dunia ni sio yetu, sisi ni wapita njia, na hatuwezi tukakaza ama hatuwezi tukasimama imara bila neno la Mungu kuwa ndani mwetu. Unaona?
Bahati Mutula.
Oh, yeah. Na kitu kingine pia ambacho nilikuwa nataka kuongea zaidi, kuna
Charline Mutayo.
kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuongelea, tunakuwa hata na activity fulani fulani tofauti ambazo tunakuwa tuko tunafanya. Tuna program ambayo tulikuwa tumeanza ya kufundisha kushona kwa wadada ambao walikuwa wameachiwa na afu kuna familia ambazo zinaishi katika shida, wanachukuta dada alikuwa ameachana na mume wake, walikorogana.
Prince Musa. Nyirababimana Evelyn.
Kuna mwanaume ambaye alikuwa amempachika mimba akamwacha. Alafu kuna wale wadada ambao wanakuwa wanaishi katika maisha magumu sana zaidi, kwa sababu unajua mkono mmoja huwezi ukapiga ngoma.
Wimana Justin.
Hiyo ndio gisi Waswahili wanaongea. Na kuna wale wadada ambao ama wamama wa FMR ambao walikuwa wameachika na nani na waume zao, Tulikuwa na program ya coupe couture.
Emmanuel Bahati.
Tayari tulikuwa tumeanza Kampala,
Sasa
tunakuwa tunawachukua tunawafundisha kushona, kazi ya mikono, kushona manguo, na hiyo inaweza inawasaidia pia katika maisha yao ya kesho.
ndabavunyi. Yes.
Pia na kitu kingine pia kuna wayatima tunakuwa tunawafundisha mambo ya informatique kama videography, wanajifunza kompyuta, wanafanya informatique, unaona vinakuwa vinawasaidia pia kwa maisha yao ya kesho. Unajua kuna vitu fulani fulani ambao tunakuwa tunawafundisha kama kutengeneza masabuni, kutengeneza savon liquide, kutengeneza bar soap. Unaona vitu kama hivi vinakuwa vinawasaidia kwa katika maisha yao ya kesho. Unaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ndio. Tuko hapa kama vile wanamemba wa God First International Ministry na tuko hapa tunaona tulikuwa wanafanya kitu.
Ndiyo,
Sijui unaweza kutujulisha majina, unaitwa nani?
mimi jina langu Raymond Mukango, ninafanya huduma, niko pastor kabisa.
Ndio. Amen. Tuko hapa Kyaka. Sijui unaweza tuambia kama ulipata nini kwa mzigo wako?
Mimi ninashukuru Mungu sana, tena ninashukuru pia First, the God First Ministries
Ndio. Ndio.
ili inatembea tu mu ile njia ambayo Mungu alianzisha mbele ya kutia mwanadamu, alianza kumtayarishia chakula.
Ndio. Ndio.
Sasa First Ministries nayo naona inatupatia chakula kwa mbele ya neno la Mungu, alitupatia chakula. Sasa tunafurahi na tunaishukuru na iendelee kufanya kazi ya namna hii, sababu injili ya leo ni ya matendo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa na ninaamini ya kwamba hii matendo haitakufa bure.
Ndio.
Mungu atawazidishia na ministries itaendelea, ninaamini ile.
Ndio. Amen. Amen. Sawa, neno mwako bale wenye wanaweza kuwa walitoa nabo mchango wabo ili na wewe upate kitu kidogo, unaweza ukabambia nini?
Wale ambao wali tuseme mfrançais contribue, wale ambao walicontribue kwa hii msaada ambao tumepokea,
Ndio. Wewe. Ndio.
wasichoke kutenda mema, maana watalipwa kwa wakati wao wasipozimia roho, sababu wana Mungu ni kwa ajili ya ile huruma na upendo ya Mungu ndio iliacha wanatoa, wanajinyima kwa ajili ya kutupatia sisi wenyewe hawatujui hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si ni neema hiyo?
Ndio.
Mungu awabariki.
Amen. Merci beaucoup papa.
Yeah.
Amen. Kata.
Mu izina rya Yesu.
Rinda komani chunga kato.
Action.
Mkinyabusha wanasemaga Yesu ashimu. Ndio wanasemaga.
Yesu ashimwe n'abavuga ngo amena.
Yesu ashimu.
Amena. Ndi kubashimira cyane, murakoze mwaturwanaho. Urabona tugeze mu zabukuru, mfite imyaka 74, ariko numvise yuko mwazanye agasahada ko kugira ngo mudufashe, muduhaye ibyo kurya, muduhaye n'imyambaro. Yesu ashimwe, kandi Yesu akomeze kubahereza imigisha, akazi muriho Imana ikomeze kubacunga, kandi umutekano wanyu ukomeze kuhaba, mbega n'akazi k'Imana yabahaye mukomeze mwuzuzwe neza n'Imana ikomeze kubagira neza. Nibyo ndi kubashimira, Imana ibahe umugisha.
Amina. Amina. Asante sana.
Amina.
Namshukuru Mungu Baba kwa yote yenye mnafanya hapa katika kanisa la Baragumu. Shie wasiojiweza hatuna msaada huku, lakini mnatuletea msaada ya kutusaidia. Ndeza sema mie Bwana asifiwe sana juu tangia nilikuyaka huku ndio ya kwanza mi napata msaada ya kupewa hii. Tunaendaka kule kama njo kumupokelo, mi naanza kapokea mtwaro moya na niko na batoto bawili bayatima, ile mi naanza kajiuliza ndafanya nini, lakini Mungu awabariki tu sana na Mungu awasaidie sana na awaongezee, na msipozimia moyo mutalipwa baba, kila mtu atalipwa.
Ndio. Amina, amina. Ndio. Ndio.
Yesu hakosake kulipa kila mtu mwenyewe alitumika. Hii mutalipwa na Mungu awabariki sana na wazidishie.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa yote. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru sana na Mungu awabariki mahali mtaenda, na nuru ya Yesu kuwe na baangazia kote kwe mtaenda.
Amen. Ndiyo. Amen, amen. Ndiyo, amina, ubarikiwe.
Asante sana.
Ulisema tena majina njo nani?
Mi njo Ivoni Mazambi,
Ivone Mazambi. Na hapa tunapatikana katika mji gani?
hapa ni Swesu.
Sweswe, Kyaka, Refugee Camp.
Ndiyo,
Sawa sawa. Ulisema uko na watoto ngapi?
bawili bayatima,
Uko na watoto mbili bayatima, ba umri ya miaka ngapi?
wa miaka 5 na wa miaka 3.
Bote biko juu ya wewe ndio na bashimamia.
Minje mwenye niko.
Sawa kabisa. Asante sana mama yangu, na Mungu akutie nguvu na wewe. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Amina. Sisi ni watu wa Kristu, wana memba wa God First International Ministry, na tuko hapa kwa muji wa Kyaka Sweswe. Sijue hapa mama unaitwa nani?
Naitwa Maria
Maria Kubuya. Ndiyo kabisa. Sijue kuna vitu watu hapa, baadhi ya watu wamepata, sijue kitu kidogo kidogo, sijue kama na wewe umepata kwa hivi vitu.
Mimi nimepata, nashukuru Mungu.
Ndiyo, unaweza tuambia nini yenye umepata katika hiyo mzigo wako?
Mzigo wangu nimepata semule na maharagi na savo na chumvi na kanzu.
Ndiyo, ndiyo. Na kanzu.
Nasema Mungu apewe sifa.
Amen, amen. Sijue unaweza ambia nini wale watu ambao wamejitoa ili wauze ile kitu kidogo ya kugabula na wengine.
Hapa niko nashukuru Mungu sana kwa maana amewapa moyo ya kuweza kujua wadhaifu, ya kuweza kujua wajane na mayatima.
Ndiyo, ndiyo.
Nasema Mungu apewe sifa, abaongezee nguvu zaidi na zaidi, na nyie mpatake wa kuwasaidia mfike mwa hii kimo yetu, na mko na ile upendo juu Yesu alisema mpendane, kama hampendane na hamjue Yesu.
Amen. Ndiyo, ndiyo. Amen. Ndiyo.
Sasa nyie mnatimiza kuonesha upendo ya Yesu.
Ndiyo.
Hapa Mungu basi ababariki sana sana sana, aongezee nguvu na moyo ya kuweza kuachilia kupana.
Amen, amen.
Msiseme seme mumeomba, mumezidisha. Mungu atabazidishia mara mara 10. Amena.
Asante sana. Okay, naona ishi tu hapa karibu.
Na mimi niko tu hapa hapa Sweswe.
Sawa kabisa. Mungu akubariki.
Amena, tunaingiaga humu
Uko Mkristo wa Baragumu?
Baragumu, ndio.
Sawa sawa kabisa. Asante mama.
Asante. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Amina. Sisi ni watu wa Kristu, wana memba wa God First International Ministry, na tuko hapa kwa muji wa Kyaka Sweswe. Sijue hapa mama unaitwa nani?
Ninawashukuru sana sababu nilikuwa sina tumaini ya kukula leo, lakini nimepata maragi, nimepata bunga, nimepata sabuni yangu hata na chumvi. Mbingu ziwakumbuke.
Amen.
Na kwa ile kabisa ninaendelea kuwaambia na wengine ambao wanaweza kuwa wako na hii moyo ya kusaidia wasiojiweza, makanisa mbalimbali ambazo zinapatikana katika Kyaka. Vrema Mungu awatie nguvu na awabariki. Msipozimia moyo mtalipwa muda utakapofikiria. Na ninajua ya kwamba Biblia ndio nasema ya kwamba upendo ni kumpenda ndugu ambaye usiyemjua. Hautasema ya kwamba unampenda Kristo ambaye usiyemuona, ijapokuwa ndugu yako anateseka. Hapa kweli nimeona ya kwamba mnatimiliza maandiko katika Biblia. Na vile vile jinsi nilisema ni Kinja Judisi, ninatokea hapa Sweswe na niko evangeliste. Acha Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Janet, chunga.
Ona mwikale tu kwenye muko, si ndio? Ona mwikale tu kwenye muko. Mwenye atasimama hatutampatia.
Mama, bani matere biko wapi?
Kwa hiyo tunakaribisha watu wote waliokuwa Australia, Marekani, ulimwengu pote kujiunga pamoja nasi. Tunahitaji msaada ya watu wote kwa ujumla, kwa sababu hata umati ambao tuko nao hatuwezi tukafika, hatuwezi tukaweza bila wewe. Yaani na wewe pia tunakuhitaji. Yaani wewe ambao unayenisikia leo tunakuhitaji. Tunahitaji msaada wako wa mawazo, tunahitaji msaada wako wa maombi, tunahitaji msaada wako wa kifedha, tunahitaji msaada wako wa vitu. Yaani hata kama una nguo 10, usitupi nguo, hapana. Leta hizo nguo, sikusanye, pigie simu, tuandikie ujumbe mfupi,